Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita. Wiki hii tunaangazia sekta ya utalii kusini mwa Tanzania kupitia mradi wa kuboresha usimamizi na mali asili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, yaani Regrow. Ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, sekta ya utalii imekuwa na mafanikio makubwa. Mimi ni Agnes Mbapu. Nitakupitisha katika anwani muhimu ya mafanikio ya sekta ya utalii kusini mwa Tanzania kupitia mradi wa Regrow.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, tangu ashike hatamu, sekta ya mali asili na utalii imeongoza kwa kuingiza fedha za kigeni nchini. Mradi wa Regrow unafungua utalii kusini mwa Tanzania ili kuwezesha mizani ya hifadhi za taifa kule kaskazini na kusini ziwe sawa na asiwepo wa kuelemewa au kuzidiwa na watalii. Angela Kairuki ni waziri mwenye dhamana ya mali asili na utalii.
Namna ambavyo idadi ya watalii na mapato ya utalii imeweza kuvunja rekodi. Kwenye eneo hili katika kipindi hiki tumeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watalii nchini, ambako nikilinganisha na mwaka 2021 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, tulikuwa tukipokea watalii wa nje 922,692 na mapato ya dola za Kimarekani takriban bilioni 1.31, lakini kwa mwaka 2022 utaweza kuona namna ambavyo idadi iliongezeka. Watalii walikuwa takriban milioni 1,454,920 na waliweza kutuingizia kipato cha dola za Kimarekani bilioni 2.53. Kwa mwaka 2023 tuliweza kupata au kushuhudia ongezeko kubwa la wageni wetu wa watalii kutoka nje milioni 1,808,205 ambao waliweza kutuingizia kipato cha takriban dola bilioni 3.37. Kwa hakika idadi hii Tanzania imevunja rekodi ya kuweza kufikia idadi ya juu zaidi ya watalii ambayo imewahi kufikiwa hapa nchini.
Kisha Waziri Kairuki anafafanua zaidi kuhusiana na mradi wa Regrow.
Katika miaka hii mitatu, Wizara ya Maliasili na Utalii imefanya jitihada kubwa za kukuza utalii kusini kupitia mradi wa Regrow kama ifuatavyo. Mradi wa Regrow tumeona namna ambavyo umesaidia uboreshaji na ujenzi wa viwanja vya ndege vinne katika hifadhi zetu za taifa ya Mikumi kiwanja kimoja, Nyerere kiwanja kimoja, Ruaha viwanja viwili. Ujenzi huu tunatarajia wa viwanja hivi vinne utakamilika ifikapo Agosti mwaka 2024. Lakini vile vile kupitia ujenzi huo jumla ya ajira za muda 380 zimeweza kupatikana. Pia ujenzi wa majengo ya utalii na watumishi katika hifadhi za taifa ya Ruaha, Udzungwa, Mikumi na Nyerere tumeweza kuweka malango matatu ya kuingilia na kutoka wageni hifadhini, nyumba 32 za kufikia watalii, hosteli mbili na vituo viwili vya kutolea taarifa za utalii, lakini pia kituo cha ufuatiliaji wa ekolojia. Aidha, tumeshuhudia njia ya juu ya utalii au canopy walkway ikijengwa katika hifadhi ya taifa ya mlima ya Udzungwa. Ujenzi katika maeneo yote ya hifadhi umefikia takriban asilimia 40. Tunaamini kwa kukamilika kwa majengo ya utalii haya niliyoeleza kutaongeza sana uwezo wa huduma za malazi ili kuweza kupokea watalii wengi zaidi kutoka 100 hadi 453 kwa siku katika hifadhi zetu za kipaumbele.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Nimezungumza na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, Godwell Ole Meing'ataki. Anasema ujenzi wa viwanja vya ndege utawezesha kutua ndege kubwa, huku msimamizi wa mradi huo Daniel Malima akielezea huduma zitakazopatikana kwenye viwanja hivyo.
Huu mradi umekuwa unatekelezwa katika hifadhi hii, na niseme hifadhi ya taifa ya Ruaha ni moja ya wanufaika au sema ni wanufaika wakubwa Wa huu mradi ambapo tuna miradi mingi ambayo inafanyika hapa. Ukianzia viwanja vya ndege, tuna viwanja vya ndege viwili vinajengwa hapa na katika eneo la Kiganga na nyingine katika eneo la Ukwaheri. Ni viwanja ambavyo vinatuondoa katika vile viwanja vidogo na vifupi ambavyo vilikuwa vinaruhusu ndege ndogo kutua katika maeneo haya. Unazungumzia ndege ambazo tunazipokea ni zile ambazo zinaleta abiria mpaka 14, ni zile ndege ndogo. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa kwa maana ya abiria wanaweza kafika kwa mara moja, lakini kwa uwekezaji unaofanywa tutapata ndege ambazo zinaweza kuleta watu kuanzia mpaka 40 hata 50, ndege hizo zinaweza kutua hapa na kuleta idadi kubwa ya wageni. Lakini pia kijiografia, hivi viwanja vya ndege, moja ipo upande huu wa Ruaha ya zamani, lakini nyingine iko upande wa Usangu, hii kiwanja cha Kwaheri. Kwa hiyo tunapanua utalii katika hifadhi kupitia huu uwekezaji ambao unafanywa na huu mradi wa Regrow.
Lakini pia huo uwanja una urefu wa eneo la kutulia ndege urefu wa kilomita 1.8, lakini pia una eneo la kuegesha ndege ambao una uwezo wa kuchukua ndege 7, ambapo 4 ni Q300 na 3 Cessna 208. Lakini pia katika uwanja huo kuna facilities nyingine kwa ajili ya kiwanja ambapo kuna jengo la abiria ambalo lina sehemu ya kuingilia wageni ambao unaweza kuchukua watu mpaka 140 na sehemu ya kutokea wageni kwa ajili ya kuweza kupanda ndege watu 140. Lakini pia kuna jengo jingine pia kwa ajili ya magari ya fire ambapo lina uwezo wa kuchukua magari mawili. Lakini pia tuna jengo jingine pia kwa ajili ya kuweka nishati ya ziada ambapo kuna generator standby kama ikitokea umeme ukiwa umekatika. Lakini pia kuna ujenzi pia wa tenki la kuhifadhia maji pia. Kwa upande wa uwanja ambao upo upande wa kusini mwa hifadhi unaitwa Ukwaheri, wenyewe uwanja ule ni kodi 2B ambao una uwezo wa kubeba ndege ya Beechcraft ambayo ina uwezo wa kubeba mpaka watu 14. Lakini jengo ambalo liko pale lina uwezo wa kupokea abiria 80 ambao wanaoingia na abiria 80 ambao wanaondoka. Lakini pia kuna jengo pia la kwa ajili ya magari ya fire, jengo pia kwa ajili ya kuweka nishati mbadala pale ambapo kuna generator na sola kwa ajili ya matumizi ya uwanja wa ndege pale. Gharama za utekelezaji wa mradi kwa upande wa viwanja vya ndege kwa hivi viwanja viwili ni takriban bilioni 42.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mradi wa Regrow pia unajenga majengo 6 kwa ajili ya kuwahudumia watalii.
Ujenzi wa maeneo ya kufikia wageni, tuna mabanda yanajengwa ya kisasa yanaitwa cottage ambayo yanajengwa katika hifadhi kuongeza idadi ya maeneo ya malazi. Na hii ni muhimu sana kwa sababu unapozungumzia watu waje kutalii hifadhini ni lazima uwe na maeneo ya kufikia. Maeneo haya ni pamoja na cottage na maeneo haya tunasimamia sisi kama hifadhi, tofauti na yale maeneo ya uwekezaji ambayo wakati mwingine tunaweza kusema labda ni ghali kwa idadi kubwa, kwa baadhi ya watalii hasa wageni wa ndani. Kwa hiyo maeneo ni maalum ambapo serikali kupitia mradi imehakikisha kwamba tunaongeza maeneo. Kuna hostel pia inajengwa ya wanafunzi, zaidi ya wanafunzi 100 watakuwa wanaweza kukaa mara moja hapa, ukiwepo maeneo ya kulala, kulaza vijana, watoto wa kiume na wa kike, lakini pia na viongozi wao, walimu, maeneo ya huduma kwa chakula na kadhalika yanajengwa. Lakini pia madereva tours, wale wanaoleta wageni, madereva wale, lakini pia wale maguides wale wanaongoza wageni, kutakuwa na maeneo ya malazi pia ambayo yataweza kufikia na kupata malazi. Eneo lingine ni eneo pia la utafiti. Tunafahamu hili ni eneo kubwa sana ambalo limehifadhiwa kwa miaka mingi, linahitaji utafiti uendelee kufanyika kwa sababu utafiti ni sehemu muhimu pia ya kupata taarifa ambazo zinaweza kuwapa wageni, lakini taarifa za uhifadhi ambazo ni muhimu kwa management, kwa viongozi mbalimbali, lakini pia kuhabarisha dunia na kutangaza. Unaposema tunatangaza hifadhi na vivutio vyake, lazima tuwe na taarifa kamili ambazo zimefanyiwa utafiti. Kwa hiyo tuna kituo cha utafiti na ekolojia ambacho kitajengwa katika hifadhi hii, ambapo watafiti watakuwa na eneo la malazi, watakuwa na eneo la kufanyia mikutano yao, vyumba kwa ajili ya kufanya kazi, lakini na huduma zingine za kawaida. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya shughuli ambazo zinafanywa na mradi ambao tunasema ni mradi mama, ni mradi mkubwa ambao tunanufaika nao. Pale pembezoni mwa uwanja ule wa ndege wa Kiganga tuna pia ujenzi wa kituo cha wageni cha taarifa kwa wageni, inaitwa Visitor Information Center. Mgeni anapokuja mara nyingi labda ametua na ndege, akitua pale kabla hajaanza safari yake, kuna eneo ambalo anapata taarifa mbalimbali.
Na mpaka sasa hivi kama unavyoona ni kwamba karibia maeneo yote ya utekelezaji wa mradi mkandarasi sasa hivi yupo kwenye level za juu na anakaribia kufikia level ya kuweza kupaua. Kwa hiyo kazi anazozifanya ndogo ndogo kama nyingine zinavyoonekana na site mbalimbali ambazo tumeweza kuweza kupita, Vibarua wapo na mafundi wapo wanaendelea na kazi za ujenzi, ambapo tunatarajia mkandarasi ataweza kuweza kumaliza huu mradi ndani ya muda. Na kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa majengo kwa hizi saiti zote sita zilizopo, tano ambazo ziko hapa Msembe na moja ambayo iko upande wa kusini, ni jumla ya bilioni 17.5.
Site hii inaunganisha majengo tofauti tofauti kwa idadi ne museum hall, exhibition hall, reception hall, pamoja na coffee shop na curio shop. Lakini pamoja na hayo tutakuwa na washrooms za both genders na connecting bridge, lakini pia tutakuwa na tank tower kwa ajili ya upatikanaji wa maji kwa matumizi ya majengo yote. Kwa sasa hivi tupo tunaendelea na kazi za ujengaji wa daraja la kuunganisha majengo yote. Ukiangalia muonekano wote, majengo yote yako juu ya mawe, kwa hiyo yako kama wastani wa kama mita 6 juu ya usawa wa ardhi. Lakini pia tuna muunganiko wa structure tofauti tofauti, zege, mbao, I mean concrete structures, timber structures na steel structures.
Hifadhi ya Taifa Ruaha ni hifadhi kubwa, iko mbali na mji. Wageni wetu wengi wanaotembelea hifadhi hii ili waweze kufurahia, lazima waweze kulala ndani ya hifadhi ili waweze kufika na kufurahia kuvifikia vivutio vingi vilivyopo ndani ya hifadhi hii. Kwa hiyo pasipokuwa na malazi, lengo la kuongeza watalii halitafikiwa. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wa mradi huu kwa maana unakwenda kuongeza idadi ya vitanda ndani ya hifadhi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mkuu wa hifadhi hii ya taifa ya Ruaha, Meing'ataki, anatoa wito kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya utalii wa ndani, hususani katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Ni miaka ambayo sisi wa utalii tunasema tumependelewa sana au tuna bahati ya kipekee kuwa na rais ambaye anatupigania, anapigania sekta ya utalii. Amefanya makubwa, tunaona wawekezaji wamekuja, tunaona ongezeko la watalii linaendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali ambayo labda miaka ya nyuma hakuwa anapata watalii kama ambavyo ilivyokuwa Ruaha. Tunaona ongezeko la watalii, lakini kingine ni miundombinu hii. Utalii ni miundombinu jamani, na mama ameamua kuwekeza katika ile eneo, barabara, viwanja vya ndege, lakini pia vivuko, maeneo ya kutolea taarifa za wageni, malango ya kuingilia wageni, lakini pia maeneo ya kulala, maeneo ya malazi. Tunashukuru kwa fursa hii kubwa na tunasema big up kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anatufanyia, na sisi tulioko nyuma yake tutaendelea kuchapa kazi ili kuhakikisha kwamba azima yake ya kuona kwamba sekta ya utalii inakuwa na kuwa sekta kiongozi, kwa maana ya sekta inayoongoza katika uchumi wetu, ili azima yake inafikiwa. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote kutembelea hifadhi, iwe ni mwananchi wa karibu na hifadhi lakini pia mbali. Hii inaitwa hifadhi ya taifa ya Watanzania wote. Tuna wajibu mkubwa wa kuilinda lakini pia kuitembelea. Tunapoamua kutembelea hifadhi tukumbuke kwamba sio tu kujifunza, sio kufurahia, lakini pia tunachangia mapato ya serikali. Tutambue kwamba sekta ya utalii ni muhimu na kila mmoja awe ajione kwamba ni sehemu ya kuchangia mapato ya serikali kupitia utalii ambao unachangia mapato muhimu ambayo yatatumika katika kuendeleza kufanya shughuli za mbalimbali, miradi ya maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo tusiwaachie watu wa nje, tuanze sisi kwa watalii, na tunashukuru kwamba tunaanza kuona hamasa ni kubwa, mwamko ni mkubwa, na Watanzania wanatembelea hifadhi imezidi kuongezeka siku hadi siku. Karibuni sana hifadhi ya taifa ya Ruaha, hifadhi ya kipekee yenye idadi kubwa ya wanyama, mazingira ya kipekee, historia kubwa, lakini pia eneo ambalo hutajuta kulitembelea na ni eneo ambalo litakupa kumbukumbu nzuri ya nini maana ya uhifadhi katika nchi. Shilingi 5,000 tu unaingia hifadhini. Hata kulala kama ni hostel, maeneo mengine hapo kuna vyumba vya kulala vile vinajitegemea kabisa, wanasema self contained, kwa 17,500 unalala, 20,000 unalala. Tena bei hizi naweza zikasema ziko chini kuliko huko mijini, na kiingilio hicho ni kidogo sana, na kwa hiyo tumeweka pia maeneo ya kulala kama hizo hostel zinazojengwa. Tuna mabanda yetu hata hapa tulipo ni eneo ambalo wageni wa Tanzania wanalala. Kwa hiyo serikali na tuseme serikali yetu imeweka viwango nafuu sana au vya chini kwa Tanzania waweze kuja kutembelea hifadhi na kupata huduma mbalimbali. Hata sisi tumejipanga pia, tunatoa huduma za kawaida kabisa, vyakula Kwa sababu Watanzania wengine katika maeneo mengine wanadhani kwamba kuja kutembelea hifadhi lazima uwe na mamilioni ya fedha, uwe na uwezo mkubwa. Na kwa hiyo wengine wanaogopa, wanasema hii kutalii bwana ni tuachie tu watu kutoka nje. Kumbe maeneo haya yanapaswa yawe ya kutembelewa na Watanzania wote nyakati za mapumziko, weekend, kupitia makundi maalum, familia, marafiki wakaja kupumzika huku, na sisi tutafurahi kuwaona. Tukumbuke kwamba hizi hifadhi zinahitaji kupata mapato. Unapotembelea hifadhi sio pamoja na kufurahi, kujifunza pia tunachangia mapato ya serikali. Huu utalii ni muhimu na sisi Watanzania tukauchangia kuliko kusema tunawasubiri watu wa nje. Tukiamua leo 5% tu wa Tanzania tutembelee hifadhi, naamini mapato yataongezeka, yatakuwa makubwa na mchango wa sekta ya utalii ambao ni sekta muhimu sana katika nchi yetu utakuwa ni mkubwa. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi sekta ya utalii inachangia takriban 17% ya pato ghafi la serikali, lakini tunaamini sisi watu tunavyoona vivutio hivyo navyo, rasilimali navyo na potential ile, kwa maana ile wingi wa Tanzania, wakiamua leo kutembelea hifadhi tutapata mapato makubwa na mchango wa sekta ya utalii utaongezeka, sio kufika tu 20, hata 30, hata 50, kwa jinsi ambavyo unaona jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya, basi tumunge mkono wa kutembelea hifadhi. Na nashukuru kwamba tumeanza kuona hamasa hii, wafanyakazi katika maeneo mbalimbali, viongozi wa pande zote, wa siasa, wa dini, wa mila, kila mtu siku hizi anatembelea hifadhi. Ni jambo zuri sana, na jamii hata zinazozunguka hifadhi pia wameanza kupata hamasa kubwa, wanatembelea hifadhi. Makundi maalum, wanafunzi, wanavyuo wamekuwa wanatembelea hifadhi.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imejaliwa kuwa na vivutio vingi. Kama ambavyo tunafahamu, ni hifadhi ya pili kwa ukubwa. Imejaliwa kuwa na aina tofauti tofauti za wanyama. Hifadhi hii ni maarufu kwa kuwa na simba wengi wanaotembea kwa makundi, lakini kuwa na aina mbalimbali za swala ndani ya hifadhi hii. Kuna hifadhi zingine utakuta aina mbili moja za swala, lakini ukija hifadhi hii utakutana na aina ya swala ambazo huwezi kuwapata sehemu nyingine. Ukizungumzia tu sisi hapa tuna swala aina tandala mkubwa na tandala mdogo, lakini eneo la Usangu ambalo nimeliongelea ni eneo ambalo lina fursa nyingi, lina vivutio vingi, na hasa swala aina ya topi, palahala wanapatikana ukanda ule tu wa Usangu. Tembo, tuna makundi makubwa ya tembo. Nafikiri hata nyinyi wakati mnatembea mmepata kuyaona. Na ndege wengi zaidi ya 576 za aina ya ndege wako ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Na wanyama adimu kama mbwa mwitu, lakini duma wapo ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa hiyo mbali na wanyama ambao nimeshakuja kuwataja, hifadhi hii ina mandhari nzuri. Tuna aina ya uoto ambao unavutia, tuna mimea ya aina ya mibuyu, ni kivutio kikubwa kwa wageni hasa inapokuwa imepukutisha yale majani na muonekano tofauti. Mto Great Ruaha wenyewe kama ambavyo mnauona kwa sasa umejaa, ni moja ya kivutio kikubwa ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Ni eneo zuri kwa ajili ya kufanya matembezi kwa njia ya ukiwa kwenye gari, lakini pia kufanya matembezi ya miguu. Hifadhi hii inatoa shughuli nyingi za utalii, balloon safari, kuvua samaki na kumwachia katika mto Great Ruaha, kula chakula porini. Kwa hiyo mtalii yoyote hatojuta kuja hifadhi ya taifa Ruaha kwa sababu ni hifadhi ambayo ina aina tofauti tofauti za shughuli za kiutalii.
Mradi huu pia umewagusa wakazi wanaozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Wanaeleza mafanikio waliyoyapata kutokana na mradi wa Regrow.
Sasa hivi tumezalisha ajira kwa vijana 102, ambapo katika vijana 102 vijana wa kigeni ni 7 na loko ni watu 95.
Ni sehemu ya ajira kwa sisi ambayo hatuna ajira rasmi. Kwa kweli ni baadhi tuko wengi sana hapa katika mradi huu, inatusaidia sana sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mradi ambao hauna ujanja ujanja sana, ni mradi wa uhakika. Tunanufaika nao kwa kupata mahitaji, kwa kukamilisha mahitaji na masuala kadha wa kadha katika familia zetu, kwa sababu tulio wengi hapa sio kwamba tuko mabachela, wengi ni kwa familia zetu, na familia zetu pia zinatutegemea na zinaendeshwa kutokana na mradi wa hapa Ruaha National Park ambao wadhamini wakuu ni Ligo. Tunawashukuru sana. Pia namshukuru sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwekeza miradi kama namna hii, kwa sababu pia si tu kwa ajili ya hifadhi, hata pia kwa taifa itakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu tunakwenda sasa kujaza na kuleta watalii wengi zaidi katika mradi huu wa Ruaha National Park, na imani itatusaidia sana sana kwa taifa.
Nimeingia kwenye huu mradi Ili niweze kufanya kazi hapa, kusaidia familia yangu na kusaidia maisha yangu pia.
Mshukuru tu Mama Samia kwa kutupa sisi fursa watoto wa kike, na sisi sasa hivi tunapambana kwenye miradi kama hizi. Zamani kulikuwa hamna, watoto wa kike ndio walikuwa wanakaa nyumbani tu. Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa miradi kuanzisha hii hapa, na sisi tunapata kipato, fursa kama hizi.
Wanawake wengi waliojiunga katika mradi huu wanatokea vijiji vya karibu ikiwemo Idodi, Tungamalenga, Ludewa na maeneo mengine, na wengi wakifanya shughuli mbalimbali kama vile upishi, kusafisha maeneo yetu ya kazi, usafi, na pia baadhi ya wanawake wamepata fursa ya kupewa elimu ambazo wanatusaidia kama wawakilishi wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, ikiwemo baadhi ya wengine ni watoa huduma ya kwanza kama first aiders, wengine ni manesi, tuna manesi wawili. Lakini pia mradi huu umekuwa ukitoa kipaumbele sana kwenye masuala ya jinsia ili kuhakikisha tunakuwa na usawa katika masuala ya jinsia, tukitoa kipaumbele kwa ajili ya wanawake kufanya kazi na kushiriki katika mradi huu. Katika utekelezaji wa mradi huu pia tumezingatia masuala ya usalama na kutoa elimu za masuala ya usalama ili kuhakikisha watu wetu wanakuwa salama, kwani maeneo tunayofanya kazi ni maeneo ya hifadhi ambayo yanahitaji usalama mkubwa sana.
Fursa kubwa imetolewa kwa jamii, hasa vikundi mbalimbali ambavyo vimeundwa na mradi. Vikundi vya kina mama na kina baba wameungana pamoja wakasajiliwa, lakini pia wakafundishwa namna ya kutunza fedha zao. Kuna kokoba, vikundi vya kuweka na kukopa, wanatunza fedha zao kidogo kidogo. Lakini baadaye huu mradi, baada ya kuwafundisha, kuwapa elimu namna ya kutunza fedha na kufanya miradi midogo midogo, wanapewa fedha mbegu ambazo hufanyia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo ukienda kutembelea kule utakuta vikundi vya kina mama wamejiunga pamoja, wameanzisha miradi ya ufugaji nyuki, mifugo, kunenepesha labda mbuzi, kuna wengine wanasaga na koboa nafaka mbalimbali na kufanya packaging na kuuza. Wengine wanatengeneza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya utalii, batiki, shanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mradi ambao sasa umeleta chachu kwa maana ya kuondoa wananchi katika ile dhana kwamba lazima wategemee kuja hifadhini kwa ajili ya kuchukua chochote ambacho kipo. Sasa wako busy kufanya mambo yao. Lakini jamii pia imenufaika kutokana na fursa kubwa iliyotolewa ya kielimu. Kuna wanafunzi wengi wa jamii zinazoishi karibu na hifadhi katika maeneo ambayo mradi unatekelezwa, vijana wamepelekwa katika mafunzo. Mafunzo haya ya namna ya kuhifadhi. Tunafahamu kwamba kuwa karibu na hifadhi kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na wanyamapori. Moja ni namna ya kutumia rasilimali, moja namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo wamepelekwa katika vyuo vyetu vya serikali, hasa kule Sekamaganga kule Ikulu Sekamaganga, ambako wamefundishwa mafunzo mbalimbali na sasa tunawatumia wengine, tunawapa kazi katika kazi za muda mfupi katika hifadhi, tunashirikiana nao katika kufanya doria, lakini pia shughuli za kuelimisha katika maeneo yao, lakini pia kutoa elimu na kufanya doria na kusimamia maeneo yao, kwa maana kupitia elimu wamepewa, na hiyo elimu wamepewa kupitia mradi wa Regrow. Kwa hiyo hapo Regrow tunasema wamefanya kazi kubwa sana, wameleta ubunifu, wanainua kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kipato cha jamii, wanawezesha pia vijana kuwekeza katika elimu na kuweza kupata sifa za kuweza kufanya shughuli ambazo zitawasaidia katika maisha yao.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mtazamaji, mradi wa Regrow katika hifadhi ya taifa ya Ruaha umeanza kutekelezwa Juni 2023 na unatarajia kukamilika Agosti 2024, ambapo utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa umefikia zaidi ya asilimia 40. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita na huyu ndiyo Rais Samia Suluhu Hassan akitekeleza kwa vitendo katika kuifungua nchi kiuchumi kupitia sekta ya utalii na mali asili. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo. Kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.